بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Aya ambayo tumeisoma mbele yenu ni aya inayozungumzia masala ya udhu, udhu ambao katika riwayat na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, zinatuambia ya kwamba la salata biduni, la salata illa bituhur, la salata illa bitahur, hakuna sala isipokuwa kwa tahara. Na katika riwaya nyingine na katika hadithi nyingine tunasoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema alwuduu shatrul iman, udhu ni sehemu ya iman, udhu ni nusu ya iman. Kwa hivyo hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zinakufahamisha na kukutambulisha ya kwamba jambo la tahara ni jambo lililokuwa na umuhimu wa hali ya juu ndani ya Uislamu na kwa Mtume mwenyewe, lakini vile vile na kwa masahaba wake, na kuonyesha vile vile ya kwamba ni jambo lililofanywa kwa muda mrefu. La salata illa bitahur, hakuna swala isipokuwa uwe tahara. Ni dalili tosha ya kwamba jambo la tahara halijaanza jana wala juzi, kwa sababu swala haijaanza jana wala juzi. Lakini vile vile maneno ya alwuduu shatrul iman, udhu ni nusu ya iman, ni kuonyesha uzito wa udhu na umuhimu wa tendo la udhu au jambo la udhu. Kwa hivyo udhu ni jambo ambalo kwa uchache miaka isiyopungua 23 Mtume sallallahu alayhi wa ali amefanya udhu, Mtume ametenda kitendo cha udhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza jambo la udhu ndani ya Qur'ani yake tukufu. Lakini katika jambo la kusikitisha na kuhuzunisha ni kukhtalifiana Waislamu kuhusiana na jambo la udhu. Kwa ibara nyingine nzuri, udhu huu ambao Mtume amekuwa akiuchukua kwa miaka zaidi ya 20, leo imekuwaje kuwaje udhu huu haujulikani? Udhu huu unatatiza, udhu huu haufahamiki, mpaka kiasi leo Waislamu wamegawanyika makundi mawili. Kundi katika udhu linaosha mguu na kundi jingine katika udhu linapaka mguu, kana kwamba Mtume alikuwa na udhu wa aina mbili, yani udhu wa kuosha na udhu wa kupaka, kana kwamba Mtume alikuwa ana aina mbili za udhu. Alikuwa wakati mwingine akipaka, wakati mwingine akiosha. Hili ni kuonyesha ya mapungufu makubwa yaliyokuwepo ndani ya jamii yetu ya Kiislamu. Na mapungufu haya yaangalie yalivyokuwa makubwa. Ukiisoma aya ya Qur'an Maida 6, Mungu anasema, enyi mlioamini, mnapotaka kuiendea swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili. Kwa hivyo unaiona hadithi vipi inavyojaribu, unaiona aya afwan inavyozungumzia habari ya udhu kwa uwazi mno. Mnapotaka kuswali, osheni nyuso zenu na mikono yenu na pakeni vichwa vyenu na miguu yenu. Ni aya ambayo iko wazi, wala haina mapungufu yoyote, wala haina shaka yoyote. Na nimesema mara nyingi ya kwamba aya hii nahau, kama kuna nahau, basi nahau pia haiwezi kukusaidia kwenye masala ya kwamba mguu hapa unaoshwa, bali nahau inatoa nguvu na kupa nguvu kwamba mguu unapakwa. Lakini virozo na maajabu, sio aya tu ya Qur'an ambayo inataja wazi wazi, wamsahu biruusikum wa arjulakum, pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Si aya tu, bali gurupu la masahaba ambao wanaitambua sunna ya Mtume, wamehafidhi hadithi za Mtume, walikuwa wao wanapochukua udhu, wakifika kwenye miguu wanaipaka miguu na wala hawaikoshi. Lakini si hivyo tu, walikuwa wakiwapinga tena kwa upingaji mzito mno wale ambao walikuwa hawapaki mguu bali wanaosha mguu. Na riwaya zao, hadithi zao tumezitaja na tutaendelea kuzitaja. Lakini jambo jingine la muhimu, maimamu katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
akiwemo al-Imamu al-Baqir, akiwemo al-Imamu Sadiq alayhi assalam, wamesomesha na wakabainisha udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika udhu huo maimamu hawa walisomesha kuupaka mguu badala ya kuuosha. Lakini jingine vile vile, hadithi zilizofahamisha au zinazofahamisha ya kwamba mguu unaoshwa, ziko hadithi ambazo ni sahihi kwa vigezo vya ndugu zetu Ahlu Sunna, na ziko vile vile ambazo ni dhaifu. Lakini hadithi dhaifu ni nyingi zaidi kuliko zilizokuwa sahihi. Kwa hivyo kama kuna hadithi sahihi zinazosema Mtume alikuwa anaosha mguu, vile vile ziko hadithi sahihi zinazosema kwamba Mtume alikuwa akipaka mguu. Kwa hivyo zitakuwa hadithi hizi zinapingana. Sasa kama zinapingana, tutafute dawa zipi zenye nguvu katika hizi? Jawabu utapata ya kwamba hadithi zenye nguvu katika hizi mbili ni hadithi zinazosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika udhu alikuwa akipaka na wala sio kuosha. Kwa nini? Kwa sababu kwanza zipo gurupu ambalo ni hadithi sahihi, lakini pili, maimamu wa Ahlul Bait al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq wamefunza kupaka. Lakini si hivyo, uwepo wa baadhi ya masahaba wa Mtume ambao walikuwa wakifunza kupaka na wakikanusha kuosha mguu, lakini vile vile kuwepo aya ambayo inataja wazi wazi ya kwamba mguu unapakwa na wala hauoshwi. Lakini mwisho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kabla ya kuondoka kwake duniani, katika wasia wake alitamka ya kwamba yeye anatuachia vizito viwili. Kizito cha kwanza ni Qur'ani na kizito cha pili ni Ahlul Baiti, yani maimamu 12. Na katika riwaya nyingine Mtume anawataja maimamu 12, riwaya nyingine Mtume anawataja makhalifa 12. Na maimamu hao 12 au makhalifa hao 12 ni kama wafuatao. Wa kwanza wao ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa pili wao ni al-Imamu al-Hasan ibn Ali al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Watatu wao ni Sayyiduna Husain ibn Ali ash-Shahidu bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhim. Wanne mpaka wa 12 ni Zainul Abidin Ali Al-Baqiru Muhammad As-Sadiqu Jaafar Al-Kadhimu Musa Ar-Ridha Ali Al-Jawadu Muhammad Al-Hadi Ali Al-Hasan An-Naqiyu Az-Zakiyu Al-Askari Muhammad ibn Al-Hasan Al-Mahdi Al-Muntazar salawatullahi wasalamuhu alayhim. Hawa ndio Ahlul Baiti tulioachiwa ni Mtume aliposema, inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, na waachilieni vizito viwili, mkikamatana na vizito viwili hivyo hamtopotea milele. Ya kwanza yao ni kitabu cha Mungu na pili ni Ahlul Bait, na viwili hivyo lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud, havitoachana mpaka siku ya Kiyama. Ahlul Bait alayhimus salam, kuanzia Ali mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika udhu walikuwa wakipaka mguu na wala walikuwa hawauoshi mguu. Katika kikao chetu cha leo ambacho ni kikao cha 23 katika mlolongo wa vikao tulivyoviita Wajue Mashia, maudhui ya Wajue Mashia, tumekuwa tukitaja riwaya na hadithi za masahaba walivyomuona Mtume sallallahu alayhi wa ale au wanavyomuelezea Mtume miguu alikuwa akiifanyaje katika udhu. Tukaanza na hadithi ya kwanza ya Busru bin Sa'id inayomuelezea Khalifa Uthman ibn Affan, khalifa watatu kwa mujibu wa itikadi wa ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa, ya kwamba alichukua udhu mbele za gurupu la masahaba wa Mtume, wa masaha birasihi wa rijlaihi thalatha. Uthman ibn Affan akapaka kichwa chake na miguu yake mara tatu. Alafu akaliambia gurupu lililokuwepo la masahaba wa Mtume, akasema raaitu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakadha tawaddaa, nilimuona Mtume akitawadha hivi, yani akipaka kichwa chake na miguu yake miwili. Hadithi ya pili ni hadithi ya Himran ambayo vile vile inamzungumza Uthman. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Mazini, yeye alimuona Mtume akichukua udhu na akipaka miguu. Hadithi ya nne ni hadithi ya Abu Matar. Abu Matar huyu anasema alikuja mtu kwa Ali ibn Abi Talib akamwambia Ali amuonyeshe udhu wa Mtume.
Ali akamwambia Kambar, niletee maji. Akaletewa maji kwenye birika. Yalipoletwa maji, Ali anasomesha udhu wa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akichukua vipi udhu? Ali katika udhu wake aliyouchukua, katika mambo aliyoyafanya, wa masaha ra'sahu wahidatan wa rijlaihi ila alka'baini, alipaka kichwa chake mara moja na miguu yake miwili mpaka kwenye nguyu mbili alipaka. Ali anaonyesha nini? Ali anaonyesha udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya tano ilikuwa ni hadithi ya Abbad ibn Tamim kutoka kwa babie, anasema alimuona Mtume akitawadha na akipaka miguu na wala sio kukosha miguu. Hadithi ya sita ni hadithi ya Ali ya kuthibitisha kupaka miguu. Hadithi ya saba ni hadithi ya Rifaa ibn Rafi' ya kwamba amemsikia Mtume namna ya udhu, nayo ni kupaka mguu. Hadithi ya nane ni kutoka kwa Abdullah ibn Amri, nayo vile vile inafahamisha mguu unapakwa. Hadithi ya tisa ni ya Abu Malik al-Ash'ari alipowaambia watu wake, njooni niwaonyesheni swala ya Mtume, akaanza na udhu. Lakini katika udhu aliyotawadha bwana huyu akafanyaje? Wamasaha birasihi wa dhahara qadamai, akapaka kichwa chake na juu ya mgongo wa miguu yake miwili. Anataka kuwaonyesha udhu wa Mtume. Hadithi yetu ya leo, hadithi ya 10 ilikuwa ni hadithi ya Ibn Tamim al-Mazini kutoka kwa baba yake. Baba yake anasema nilimuona Mtume kwa macho yangu mawili anachukua udhu alafu anapaka kwenye miguu yake miwili badala ya kukosha. Ni hadithi 10 kutoka kwenye vinywa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba imma wanasema Mtume amesema, wa imma wanasema walimuona Mtume. Sasa hapa la kujiuliza, wale wanaosema ya kwamba tunawafuata masahaba na kwamba katika hao masahaba ni makhalifa waongofu, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina min ba'di, fuateni mwenendo wangu na sunna ya makhalifa wangu. Katika hao makhalifa waongofu kwa tafsiri ya ndugu zetu wasiokuwa mashia ni Uthmani na Ali. Uthmani na Ali, tutakuja kuona hata Umar pia alikuwa anapaka mguu katika udhu wala hakoshi, Umar ibn al-Khattab. Sasa wao makhalifa waongofu wanasema miguu inafanywaje? Miguu inapakwa, na walimuona Mtume akipaka miguu. Sasa iko wapi ile alaikum bisunnati wa sunnati wa sunnati alkhulafai rashidina min ba'di? Iko wapi kama tena mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu baada ya mimi kuondoka duniani? Hadithi 10 tumezinakili hizi.
Zote zinafahamisha kwamba masahaba wa Mtume Muhammad walimuona Mtume sallallahu alayhi wa ali ima anaosha, anapaka mguu au anasema mguu unapakwa. Masahaba, na sisi ni wapenzi wa masahaba, na sisi tunawatetea masahaba, na sisi tunalia tunapompata mtu amewatukana masahaba. Sawa sawa, jambo zuri tu kulia kwa sababu kutukana sahaba, jambo zuri tu, lakini Hussein ni sahaba, haliliwi, ameuawa. Kumlilia Hussein ni haram, ni bid'a, ni shirki. Sahaba, maana Hussein ni sahaba, ameuawa, huyu kumlilia ni haram. Lakini kuwalilia masahaba kwa sababu kuna watu wanawatukana, hili ni sunna na si bid'a. Ala kulli hal, muhimu nachotaka kusema, hawa watetezi wa masahaba na wapenzi wa masahaba, hawa hapa ni masahaba wa Mtume, wanasema miguu inafanywaje katika udhu, inafanywaje? Inapakwa badala ya kuoshwa. Haya, mbona tuwafuate masahaba? Kwa hiyo inabainika leo imebainika sawa na mwezi 3 Safar mwaka 1441 Masjidul Ghadir saa 6:30 mchana, kwamba kumbe wanaowafuata masahaba wa Mtume Muhammad ni Shi'atu Aliyin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kumbe wanaowafuata masahaba wa Mtume ni Mashia. Mashia ndio wanaomfuata Sayyiduna Uthman, ndio wanaomfuata Sayyiduna Ali, ndio wanayemfuata Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ambao hao wote wanaelezea mguu unafanywaje? Mguu unapakwa. Na ndiyo maana Ad-Doktoru Tijani As-Samawi, Mwenyezi Mungu amuhafidhi na azidi kumpa nguvu, akatunga kitabu akakiitaje? Akakiita Ashiatu hum ahlu sunna, Mashia ndiyo ahlu sunna. Alikuwa anakusudia nini? Anakusudia kwamba wanaofuata sunna za Mtume Muhammad, wanaofuata fiqhi ya Mtume Muhammad ni Mashia. Sasa umeona hapa kwamba Uthmani alikuwa anapaka mguu, Ali ibn Abi Talib alikuwa akipaka mguu, Umar ibn al-Khattab alikuwa hapingi kupaka mguu. Masahaba wa Mtume ambao Mtume amesema kwa mujibu wa ndugu zetu Masuni, ashabi kanujumi biayihi muqtadaitum ihtadaitum, masahaba wangu ni kama vile nyota, yoyote mtakayemfuata mtaongoka. Masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa wakipaka mguu. Kwa hiyo imetabayani leo ya kwamba ashiatuhum ahlu sunna, mashia ndiyo ahlu sunna, yani ndiyo watu hakika wanaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, naomba tuisikilize hadithi ya 11. Hadithi ya 11 ni kutoka kwa Aus bin Aus Athaqafi, anasema yeye alimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuona kwa mato yake, kwa mato alimuona kwa macho yake kwamba Mtume ata kudhamati qaumin bitaif, Alikuja kwenye gurupu la maswahaba la watu Taif, fatawaddaa, Mtume akachukua udhu, Mtume akatawadda, na baada ya kutawadda wa masaha ala qadamai, akapaka juu ya miguu yake miwili. Hadithi hii ameitoa mwenye tafsiru Tabari, al-Imamu Tabari, kwenye tafsiri yake juzuu ya 6 ukurasa wa 86, na vile vile mwenye kitabu Al-Mu'jamul Kabir ameitoa hadithi hii juzuu ya kwanza ukurasa wa 221. Namba ya hadithi kwenye Mu'jamul Kabir ni hadithi ya 603. Aus ibnu Abi Aus Athaqafi ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ale, anasema Mtume alikuja kwenye gurupu la watu akachukua udhu. Alipochukua udhu akafika kwenye miguu, hakuiosha miguu bali aliipaka miguu yake miwili. Tafsiru Tabari si kitabu cha Mashia. Al-Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani si kitabu cha Mashia. Vyote hivi ni vitabu vya ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo sisi watetezi wa masahaba, sisi wapenzi wa masahaba, sisi tunaolia kwa ajili ya masahaba, basi tuwe tunawafuata masahaba, tusiwapende tu kwa maneno, tusiwalilie tu kwa maneno, bali tufuate vitendo vyao. Nadhania itakuwa ndiyo tumepatia na ndiyo sawasawa. Hadithi ya 12 ni an Rifa'at ibn Rafi' qal kuntu jalisan 'inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi idh ja'ahu rajulun fadakhala almasjida fasalla falamma qada as-salata jaa fasallama ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alqaumi faqala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam irji' fasalli fa innaka lam tusalli waja'ala ar-rajula yusalli waja'alna nurmiqu salatahu la nadri ma ya'ibu minha falamma jaa fasallama ala an-nabiy wa ala al-qawmi qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa alayka irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Qala Hammam fala nadri amarahu bidhalika marratayn aw thalatha faqala lahu ar-rajulu ma adri ma abat min salati. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam innahu la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbigha alwudu'a kama amarahu Allah fayaghsilu wajhahu wa yadayhi ila almirfaqayn wa yamsahu bira'sihi wa rijlaihi ila alka'bayn.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi ya Rifaa ibn Rafi' anasema Rifaa, nilikuwa nimekaa mbele za Mtume, akajiwa ni mtu mmoja akaingia msikitini akaswali. Alipomaliza swala yake akatoa salamu, akamsalimia Mtume na akawasalimia waliokaa pale. Mtume akasema, rudi, nenda ukaswali, we bado hujaswali. Yule bwana akarudi akaswali tena.
Masahaba wanasema tukawa tunamwangalia kwa makini yule bwana, swala yake vipi, kuna mushkili gani? Mbona anarudishwa, anaambiwa akaswali tena? Aliporudi mara nyingine tena akatoa salamu, kamsalimia Mtume na sisi. Mtume akamwambia rudi, nenda kaswali, bado hujaswali wewe. Hammamu anasema, ni mmoja katika masahaba, anasema sijui, sikumbuki vizuri, je, Mtume alimrudisha mara mbili au mara tatu? Kila akija Mtume anamwambia nenda kaswali tena, nenda kaswali tena. Mara ya tatu akamwambia sijui swala yangu ina matatizo wapi, yani mushkeli uko wapi ya Rasulullah? Mtume akamwambia hivi, swala ya mtu yoyote haiwezi kukamilika mpaka achukue udhu kisawasawa kama alivyoamrishwa ni Mungu. Navyo ni vipi? Aoshe uso wake na mikono yake mpaka kwenye kongo mbili, na apake kichwa chake na miguu yake. Naomba nirudie kwa Kiarabu hapo Wayamsahu birasihi wa rijlaihi ila alka'baini, na apake kichwa chake na miguu yake mpaka kwenye nguyu mbili. Mtume amemrudisha mara nyingi tu, mara zipungui tatu. Mwisho Mtume anamwambia swala ili ikubaliwe lazima utawadha, lazima uchukue udhu kama Mungu alivyoamrisha. Uoshe uso, uoshe mikono, na vile vile ufanyeje? Na vile vile upake kichwa chako na miguu yako miwili. Hadithi imetufunza wazi wazi ya kwamba udhu wa Mtume sallallahu alayhi wa ale, na ambao gurupu la masahaba lilikuwa linamuona Mtume na kumsikiliza Mtume, lilikuwa linamuona Mtume katika udhu wake akifanyaje? Katika udhu wake akipaka miguu badala ya kukosha miguu. Aya ya Qur'an, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ale ziko wazi katika hilo. Na katika jambo la kuhuzunisha ni malezi. Mtu anapolelewa katika jambo fulani kwa muda fulani huzoea jambo lile, inakuwa ni vigumu kulibadilisha hilo jambo, hata ajapothibitikiwa ya kwamba jambo hilo ni batili na si sawasawa, lakini kwa sababu ya mazoea yake aliyokuwa nayo, kwa sababu ya malezi aliyokuwa nayo, linamfanya aendelee na lile lile ambalo amelizoea na ameleleka nalo. Na ndiyo hapo utakapoona mpaka leo hii ndani ya dunia hii tuliyokuwa nayo na katika zama hizi za sayansi na teknolojia, leo kuna maprofesa, kuna watu wanabeba masters, kuna watu wanabeba ma PhD, lakini watu hao wanaabudu ng'ombe. Ng'ombe, unamuona ng'ombe? Mnamjua ng'ombe? Ha? Sasa kuna watu wanamwabudu yule ng'ombe unayemjua wewe, na anayemwabudu huyo ng'ombe sio mtu wa kawaida, la, ni profesa, ni msomi, amesoma kwenye chuo kikuu cha Harvard, amesoma kwenye chuo kikuu cha Wales, amesoma kwenye chuo kikuu cha Oxford, lakini akimuona ng'ombe anampigia saluti na anamuomba.
Na anaamini kwamba ng'ombe ataondoa matatizo yake na shida zake. Na mkojo wa ng'ombe ule wa asubuhi lazima aupate anywe, kwa sababu ni mkojo wa Mungu. Mkojo wa ng'ombe ule unatoa aina zote za maradhi na balaa na matatizo. Man shaba ala shay shaba alayhi. Ukiwa ukileleka kwenye jambo, kila siku unapaka mguu, kila siku unapaka mguu, kila siku unapaka mguu, unazoea. Inakuwa ile kupaka sasa ni sehemu ya mwili wako. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe taufiki. Tunaposikia neno la haki basi tukamatane nalo na tulitambue, tukamatane nalo, tulifuate na tuweze kulitendea haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa. Lakini vile vile Mungu tupe ujasiri, tukiona batili na makosa basi tuweze kuiacha batili, hata kama tumeleleka tukiwa tunafanya batili. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Mungu ya Rabbi, tukubalie maombi yetu, dua zetu, kulia kwetu, huzuni zetu, kwa sababu wewe Mungu unamsikia kila mtu na unajua matatizo ya kila mtu. Tuba alaina ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Tukubalie toba, tuna madhambi mengi, tumekukosea mbele za watu, tumekukosea tukiwa katika faragha, hakuna mtu anaona. Tumefanya maasi makubwa makubwa, tumedhulumu nafsi zetu, hatustahiki ya Rabbi isipokuwa moto. Tuba alaina innaka anta tawwabur rahim. Tukubalie toba, we Mungu ndiyo mwingi wa kukubali toba na ndiyo mwingi wa kurehemu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawat.